Mwanamuziki Sheta amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na malezi ya mtoto wake Qayllah ambaye hivi sasa ni mwenyekiti wa chipukizi CCM Tanzania. Kama unakumbuka, mtoto huyu alijizolea umaarufu sana baada ya kuonekana anapenda sana siasa. Sasa leo kupitia mahojiano maalum na Clouds FM, Sheta amefunguka mambo mengi sana, na moja kati ya jambo ambalo amefunguka ni kuhusiana na Qayllah pamoja na mdogo wake, amewalea yeye peke yake, na amezungumza mambo mengi sana, mambo ambayo yamefanya pia watu washangae kwamba malezi ambayo yule mtoto Qayllah anaonekana amelelewa ni ya baba peke yake. Sasa amezungumza, na moja kati ya kitu ambacho amezungumza ni kwamba nimebahatika kuishi na watoto wangu, nipo mimi, watoto na dada wa kazi kwa miaka takriban 4 sasa. Niliondoka kwa mama yao, niliwaacha watoto kwa mama yao. Nilikwenda kuishi mwenyewe, baadaye ndio nikaletewa watoto niishi nao kwa mapenzi ya mwanamke mwenyewe kutokana na situation ya maisha na makubaliano. Kwa sababu hata tulivyoachana, tuliachana kwa makubaliano. Kwa hiyo sikupata mshike mshike sana. Lakini mbali na hivyo pia unakumbuka kwamba kama wazazi wana tofautiana kwa namna moja ama nyingine, kuna ile watoto huwa wana tabia ya kumezeshwa sumu kwamba baba yako hatoi matumizi au mama yako alifanya namna gani vipi. Lakini pia Sheta alilijibu hilo kwamba hajawahi kuambia watoto mambo mabaya ama magumu kuhusu mama yao. Ameendelea kuishi nao in positive. Kuhusiana na hili pia alisema kwamba inapotokea wakati mwingine umebaki na watoto, maswali hapa na pale, kuna wakati mnakwenda site unakuta watoto wa pili anasema na anachagua chumba nikae na mama yake, chumba chake na chumba cha dada yake, namwambia sawa, simuonyeshi kama siko na mahusiano na mama yake, nasubiri akikuwa mkubwa ndio nizungumze naye. Nikikaa nao sijawahi kuambia mama yao ni mtu mbaya na kumponda mama yao, huwa niko positive sana. Sasa unaona vile ambavyo Sheta amechukua nafasi ya baba na mama katika kuhakikisha kwamba anawalea watoto wake katika hali muhimu. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na watoto kumuuliza kuhusiana na jambo la mama yao. Alijibu kwamba mtoto mdogo huwa anauliza mama yuko wapi, na alisema kuachana ni kuachana tu, vipo vistori vya hapa na pale, lakini tulikubaliana na mama watoto wangu kwamba yoyote ambaye ametokea hayahusiani na watoto. Sisi tuliwapa kipaumbele watoto kuanzia afya yao ya akili, maisha ya kawaida, na waweze kukua vizuri kama bado wako pamoja. Kwa hiyo yale maswali mama yuko wapi kwa yule mdogo yalikuwa yanatokea maswali, lakini tulikuwa tunajua jinsi ya kuhandle. Kuna wakati nataka kusafiri namwambia mama watoto atakaa na watoto. So moja kati ya kitu ambacho Sheta amefunguka kuhusiana na malezi ya Qayllah pamoja na mdogo wake kwamba watoto hawa anawalea peke yake baada ya mama wa watoto kukubaliana na kwenda kumpelekea watoto. Sasa jambo ambalo kimsingi limewashangaza watu wengi kwa sababu mama ni nguzo ya familia na sio rahisi sana kwa mwanamke kwenda mbele na kuacha watoto nyuma. Sasa maoni ya Watanzania yalikuwa ni kama hivi. Mmoja kaandika, mimi kila nikijipima najiona siwezi kumwacha mwanangu na baba yake ili akae kwangu, then baba yake atawachukua siku moja kumsalimia. Basi sitakaa kwa amani kabisa nikiwa mbali na wanangu. Mdau mwingine ameandika, ni nadra sana kwa mwanamke kuacha watoto nyuma. Huyo dada ana shida, hata kama simjui anaishi vipi kwa sasa, ila sijui huko alipo, ila ana shida. Mdau mwingine ameandika, wengine tulivumilia mateso mpaka watoto wamemaliza chuo kikuu ndo tukaondoka, lakini siwezi kuacha mwanangu nyuma. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Naweza pia nikasema kwamba je, kwa upande wako nafikiri Sheta anatumia nguvu gani kiasi gani kuwalea watoto wake, na je ungekuwa wewe ni mwanamke unaweza kuwaacha watoto wako nyuma wakalelewa na baba yao peke yao? Hii ni VOT Media na mimi jina langu ni Latifa Leonard Kita. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.